Kana juzi hapa ya kimahusiano. Tunazungumza na binti actually, tunaamini pia umewahi kupita kwenye kugombana gombana kwenye mahusiano, japo hujaweka wazi na tukayafahamu kwamba utakuwa kwenye mahusiano na nani, lakini kwa scenario ambayo imeonekana siku za hivi karibuni, una nini cha kuzungumza kama mtoto wa kike,
Yeah. Ah, kiukweli
hasa kwa watu ambao wanajihusisha na mahusiano? Wewe unaonekana kama upo alafu haupo.
Kiukweli ile ni moja ya story ambazo zimenisikitisha sana, na mimi nitaziondoa kwenye mahusiano, nitaziweka kwenye afya ya akili. Hatuizungumzi hii sana Tanzania, hatuipi ukubwa wake, tunaona ni kawaida. Juzi tulikuwa tunafikiria polisi yupo kwa ajili ya kuangalia wananchi wengi, si ndio? Daktari pia mahospitalini kule wanatibu wagonjwa wengi, lakini ukikaa nikikuuliza ushakutana hata na mwanasaikolojia, you tell me no. Lakini vitu ni vikubwa, wenzetu, pressure ya maisha inazidi kuwa kubwa, dunia pia ina mambo mengi, watu wanazidi kukaa wako sawa kwenye akili. So tujaribu kuitizama kwenye afya ya akili. For me, nadhani mahusiano, sijui mapenzi, sijui pesa, sijui nini, vyote hivyo ukishindwa kuvihandle inatokea kitu kama kile ambacho kilichotokea, kwa sababu akili zetu zina mambo mengi na stress ni nyingi. So me I'll put it kwenye afya ya akili. Kuhusiana na mapenzi, mimi kwa kweli siyajui.
Unajua wewe mahusiano yako na yeye ndio vipi?
Siyahandle. Siyahandle mimi. I don't handle relationship. They handle themselves.
Okay.
Mimi sizihandle. Naishi tu. Ukiweza umeweza. Ukifeli ni Mungu kapanga. Yeah.
Sasa turudi kwenye muziki ambao unaofanya. Hongera pia kwa kuendelea ku maintain. Unafanya utangazaji ambao unakuchukua muda mwingi pia kufikiria baadhi ya vitu, lakini pia unafanya muziki ambao unazidi kufanya vizuri kila siku. Kuna mtu anakuangalia, kuna binti anakuangalia mtaani kwamba na mimi nataka kuwa kama Frida Amani sasa, yule ambaye anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja na akiwa ni mtoto wa kike. Tukiwa tunaamini kwamba watoto wa kike kuna changamoto nyingi sana wanakutana nazo katika kufikia malengo yao.
Jana niliandika kitu kwenye Instagram nikasema challenge zako zisipokuwa chachu ya mafanikio yako, ujue kuna sehemu unashindwa kuruhusu nguvu ya Mungu ifanye kazi ndani yako. Yaani kivyo vyote sio rahisi, trust me, it's very hard. Kuna struggles tofauti tofauti. Mimi kila binadamu ana aina yake. Mimi ni mtu ambaye leo naweza nikaamka nacheka na wewe vizuri, kesho akili yangu tu ikaniambia usicheke, lakini I have to do it kwa sababu that's work, ndo kazi. Tuendelee kupambana, mabinti tuna nafasi kubwa, tunapokelewa na tumeondoka kwenye ile yani unajua tumeondoka kwenye ile kitu ya acha ni fulani atanisaidia. Hakuna siku hizi yani. Na huwezi kukausha, utakufa njaa. Hali ni ngumu, pambana utoboe au sijui utakuwaje. Lakini at the end of the day, ukiona kabisa challenge zako zinakufanya wewe uache kuwa yule unayetakiwa kuwa, kwanza unamkosea Mungu, lakini pia wewe hapo umeshindwa kile kitu ambacho umewekewa ndani kukipa maisha.
Sana kwa mchongo huu hapa, na amini huko ambapo tunaenda au tunaelekea kutakuwa kwa kijani kwa kiasi kikubwa.
Amen, amen.
Ulivyopokea kwamba wanakuhitaji hawa Just Dig It pamoja na wote ambao wako kwenye Lead Foundation, ulichukuliaje kwanza?
Yeah. Nilichukulia vizuri, inaendelea kuonyesha influence yangu na makampuni tofauti tofauti, lakini mmoja ya vitu ambavyo vilikuwa vya muhimu sana kwangu mimi mwenyewe, naamini juu ya mazingira. Naamini tunahitaji, unajua watu tuliotokea Arusha mazingira tunaheshimugi kiukweli. So kufika sehemu ambapo mtu akatambua ule uwezo wako wa kuyatazama mazingira na kuyatunza ni jambo zuri. I was very excited, na nimefanya nao kazi sasa hivi mwaka kama Lead Foundation nimefanya nao kazi muda mrefu sana. So navyoendelea na sasa hivi nimejiunga pia na kufanya kazi na Just Dig It. There's so much we can do kwa ajili ya mazingira.
Okay. Mtaani unapotokea wewe mazingira kidogo hayako vile kama ambavyo sehemu nyingine tofauti tofauti, mazingira yao kidogo watu hawatunzi mazingira, wanachafua vyanzo vya maji na vitu vingine. Una wito gani hasa kwa watoto wa kike ambao wanaonekana pia hawajapewa nafasi kubwa kwenye swala hili, japo wewe na Christina Shusho mmehusishwa hapa?
Mazingira ni kitu kimuhimu sana kwenye maisha yetu. Kama yasingekuwepo sisi tungekuwa tunaishije? Maisha ambayo tunaishi sasa hivi ni kwa sababu yalitunzwa mazingira hapo nyuma. So na sisi tukiendelea kupambana kwa watoto wa kike, naona watoto wa kike ndo wamekuwa chachu. Unajua hata nyumbani Ukiangalia anayefanya usafi, anahangaika hivi, atakayekuamsha ni mama au dada. Hebu nenda kakate yale majani, kafanya nini, kaeke vizuri, kukae sawa. So wanawake tumekuwa tuna nguvu toka zamani sana mazingira na tunayapambania sana. Wito wangu kwa kila mtu ni sehemu yetu. Alikuwa anazungumza Ben Pol, unaweza unakula kitu unatupa sehemu popote tu. Kabla hujatupa jifikirie, hivi hapa kweli hamna sehemu ya kwenda kuweka mahali? Kwa nini natupa hapa? Hivi kesho yangu itakuwaje? Kwa sababu kuna sehemu unaweza ukapita mitaani mahali pazuri tu ukashangaa unakutana na dump fulani la ovyo kinoma yani. Sasa unajiuliza kwa nini tunachafua vitu kama hivi? Au kuna sehemu unapita harufu yake kwa sababu kumekaa vitu vimetupwa uwezo. Zamani unaweza tukiwa unatoka labda unaenda kutoka mtaa fulani unaenda mtaa fulani usiku kwenye gari utashangaa labda mtu anatupa uchafu. Hujawahi kutana na hiyo? Sasa why do we do that? Tutafute sehemu ambazo tunaweza tukafanya ni sehemu sahihi, tukitupa uchafu tukaweza tukatunza mazingira yetu. Sababu at the end of the day sio tu sisi na generation inayofuata. Sasa hivi vitu ambavyo vinazidi kuendelea kuwa vigumu, unaambiwa maji hakuna, sijui joto limezidi, sijui nini. Hiyo yote kwa sababu mazingira tumeshindwa kuyatunza. So tukiweza kuyatunza, there's a good future for us.
Sawa. Una nini cha kuambia mashabiki zako? Una any projects this soon?
Asanteni sana. I'm dropping a new project hivi karibuni.
Okay.
It's a nice project. I can't wait. It's a surprise. Mtaona nani yuko kule ndani. Kitu fulani hivi noma. Jamani.
Sure.
Asanteni sana kwa kuwepo siku ya leo hapa. Mimi naitwa Frida Amani, ni mwanamuziki lakini pia ni mtangazaji. Nimefurahi sana kuwepo hapa kama balozi wa mazingira. Nimekuwepo balozi wa mazingira nikifanya kazi na Lead Foundation kwa muda sasa. Nikiwa na pigania na champion kwa kubwa sana Kisiki Hai. So ninafurahi kuwepo tena mbele yenu nikijitambulisha vizuri kabisa kutokea Just Dig It kwamba tunaendelea kwa ajili ya mazingira. Naamini kabisa future yetu tunaishikilia wenyewe, na ili tuishikilie iweze kufanikiwa na kwenda mbali zaidi, mazingira ni sehemu yetu kwa ukubwa sana. Tuna watoto ambao watakuja, tuna wadogo, na kama sisi hatutokuwa sauti ambazo zitafaa, hatutaweza kufanikisha kile ambacho tunakitakiwa. So kwa siku ya leo nashukuru Mungu niko hapa nikiendelea kuwa na nguvu, lakini pia nikisimama mbele yenu kama balozi wa mazingira. Asanteni sana.
Habari za leo ndugu zangu, kwa majina naitwa Christina Shusho, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kama ambavyo unaweza ukaona kidogo tofauti sana na wenzangu, lakini siku hizi mimi ndo nawahubiria sana, kwa hiyo si muda mrefu wataokoka, au sio?
Amen.
Na mshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya leo na kuwa kwa mara nyingine tena kutamkwa kama balozi wa mazingira kupitia shirika la Lead Foundation pamoja na Just Dig It. Nafahamu wengi kwamba mnafahamu tumekuwa ni balozi ambaye aliteuliwa na nchi katika ofisi ya Rais. Na nashukuru pia kwa hiyo opportunity ambayo pia nimeipata kama mwanainjili kuwakilisha wanainjili wenzangu na kuungana na ndugu zangu kwa habari ya mazingira. Mazingira haitofautishi. Mazingira haina mpagani, haina Mkristo, haina Muislamu. Mazingira ni ya kwetu sisi wote. Na kupata nafasi hii haina maana ni ile nikitoka hapa niende sasa nikajimwambafai kwamba now this is the new balozi in town, lakini kupata nafasi hii maana yake ni jukumu la kuhakikisha mazingira yetu yako safi na salama kwa ustawi wa jamii yetu. Kwa hiyo baada ya press hii mkiniona nimefika mlangoni kwako mwandishi wa habari, hata usinifukuze nimefuata nini. Na kuja kuangalia mlango wako uko sawa, mtaa wako uko sawa, mazingira yako unayofanyia kazi yako sawa, na ukiniona unipokee kama balozi wa mazingira. Asante sana kwa kujumuika pamoja nasi.
Tunashukuru sana. Tuta
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.